Tukianza na siku zimeisha. Siku zimeisha kwa sababu nyakati na majira ndizo zinazoonyesha kwamba siku zimeisha. Vita kila mahali, matetemeko, njaa, mauaji, ulawiti wa watoto wadogo, anasa, ulevi, wizi, mambo mengi mabaya ya kupindukia, haya yangali bado yanaendelea. Haya yote yanaashiria kwamba siku zimeisha. Kilichobaki ni kipenga tu kupuliza basi. Na wewe mwanadamu, wakati kipenga kinapigwa, utajitizama uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini siku zimeisha? Siku zimeisha kwa sababu sisi binadamu tunaishi maisha ya kujisahau. Tunaishi maisha kana kwamba hapa duniani ndio tumefika. Ngoja nikwambie ndugu yangu, hapa duniani hatujafika, tupo safarini. Na kama tupo safarini, na siku hii ya leo tuna safari ya kwenda kuhubiri Injili, tukiwaambia watu kwamba siku zimekwisha, hapa duniani tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hawa watu wanne duniani ni kina nani? Watu wanne hawa duniani ni wale watu ambao waliopo kwenye ngazi nne. Ngazi ya kwanza ni wale watu wa kujumlisha. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa pili ni wale watu wa kuzidisha. Na watu wa tatu ni wale watu wa kutoa. Na watu wa nne ni watu wa kugawanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu hawa wote waliumbwa na Mungu, na watu hawa wote wapo duniani. Watu hawa wote utakutana nao, utaishi nao, utakula nao, utacheza nao, mtapanga mipango nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini katika watu hawa hawa Mungu anakupa nafasi mbili za kuchagua. Unataka kuchagua upande wa Mungu ama unataka kuchagua upande wa Shetani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu ambao wanaonekana waziwazi walio upande wa Shetani ni wale watu wa kutoa na kugawanya, wanaonekana kwa uwazi, lakini kwa kificho na vificho, hata watu pia wa kujumlisha na kuzidisha nao huonekana upande wa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siri ya kuwatambua watu hawa wanaonekana kwa vificho wa kujumlisha na kuzidisha kwa upande wa Mungu inahitaji neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuwajua watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongelea kwa habari ya watu hawa wa kujumlisha, watu hawa wa kujumlisha ni watu ambao wana umuhimu sana kwenye uchumi wako.
Ni watu ambao wa muhimu sana kwenye uchumi wako. Ukipanga mipango yako kwa habari ya uchumi, unahitaji watu wenye alama ya kujumlisha. Bwana Yesu asifiwe. Au unahitaji watu wenye alama ya kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa wenye alama ya kujumlisha ni watu ambao wavumilivu, ni watu ambao hata ukiwa na njaa wako tayari, yuko tayari yeye asile, lakini wewe ule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa ni wa muhimu katika uchumi wako au katika hiyo tatizo lako. Lakini pia watu hawa ili uweze kuwapata, unamhitaji Mungu, unamhitaji Roho Mtakatifu ili akupatie watu walio sahihi wa namna hii wenye alama ya kujumlisha na kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda kwa upande wa pili, kwa hawa watu wenye alama ya kutoa au kugawanya, watu hawa ni wale watu ambao wanachota nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi kubwa, unalima heka 60, unalima heka 20, unapata magunia 10 ama 20. Bwana Yesu asifiwe. Ujue umeingiliwa na watu wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wa kutoa ni watu ambao wanachota nguvu yako, lakini pia ni watu ambao wakatisha tamaa, lakini pia ni watu ambao wanaokuongelea mabaya, lakini ni watu ambao wasiopenda pia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu wa kutoa, kugawanya. Wewe unajenga, wao kazi yao ni kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajenga, kazi yao wanabomoa. Sasa na hawa, ili uweze kuwashinda, unamhitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana maombi yametangazwa na ni maombi ya siku tatu kavu mahali hapa, kauli mbiu ikiwa kumtaka huyu Roho Mtakatifu, maana yeye ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu ni watu ambao yamkini umezaliwa nao, umezaliwa wapo, unaishi, unakula nao, yamkini wako kwenye nyumba yako mwenyewe, nyumba kabisa unayoishi, na yamkini ni mnalala wote pamoja, lakini neno la Mungu linasema, ukisimama katika zamu yako unaweza ukaanza nao na hao vizuri, lakini mnaweza msimalize nao katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkaanza nao vizuri, mwisho wa safari ukajikuta uko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama tu kwenye zamu yako. Lakini neno la Mungu pia linasema hata hao wazuri Lazima uwe makini nao, jinsi ya kuendana nao, sababu shetani hutumia wa karibu yako. Hawa watu wa kujumlisha tumesema ni watu wa muhimu sana katika maisha, lakini pia unahitaji huyu Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, wa kuweza kukupa watu ambao ni sahihi katika hawa hawa, kwa sababu neno linasema hata hao wazuri lazima uwe makini nao, jinsi ya kuendana nao, sababu shetani hutumia hata walio karibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Mithali 13:20, Mithali 13:20, 13:20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Bwana Yesu asifiwe. Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Wapendwa, hivi vitu ni vya msingi sana, kwa sababu ndivyo vinavyotufanya tuishi duniani. Pasipokuwa na hawa watu, bado maisha tutaendelea kunyanyasika sana, kudorora. Tunahitaji kazi ya Mungu iende, lakini pia tunahitaji pesa mfukoni za kuweza kuendesha hiyo kazi ya Mungu na kuendesha familia zetu. Sasa katika jamii ambayo tunaishi na jamii hii ambayo tunakutana nayo ina watu kama hawa. Sasa tufanye nini ili tuweze kuwashinda hawa watu? Biblia inasema tuendelee kujinyenyekeza chini ya mkono wake ambao ulio hodari, ili Mungu aweze kutufanikisha. Lakini sio hivyo tu, ahadi ya Roho Mtakatifu sio ahadi ya mchungaji au askofu, ni ahadi ya Roho ya kila mmoja. Kwa hiyo natamani kila mtu awe na Roho Mtakatifu ndani, ambaye Roho Mtakatifu ndiye mwalimu aliye sahihi na mwalimu wa kweli, ambaye anaweza kukuelekeza mahali ambapo jambo sio sahihi na jambo lililo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hii Mithali 13:20 inasema nena na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Tukiangalia watumishi mbalimbali hapa, ile Wafalme wa Pili 4 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Fungua Wafalme wa Pili 4. Yes. Wafalme wa Pili 4:1 hadi 7 inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, kuna kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, Wewe na wanao, ukavimimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo, mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu alimhitaji mtu kama Eliya, alimhitaji mtu kama Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu kwa nini alimhitaji mtu kama Elisha? Kwa sababu Elisha aliumbiwa roho ya kuzidisha, hakuumbiwa roho ya kupunguza, kuondosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itajulikana wewe mtumishi wa Mungu, kama tutaleta kondoo mahali hapa wakajaa, tutajulikana wewe una alama ya kujumulisha ama ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaenda tena, tunamuona Wafalme wa Pili ile 2:1-6. Wafalme wa Pili 2:1-6. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua. Nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Kama Bwana aishivyo, sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja wanaongozana na kuambatana mpaka mwisho wa safari. Tunawahitaji watu kama hao, kina Elisha. Bwana Yesu asifiwe, ili waweze kutusaidia matatizo yetu na sisi tuweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nimesema watu hawa wanne wote ni wa muhimu kwenye maisha yetu haya ya duniani, ili tuweze kufanikisha maisha yetu haya ambayo tunayaishi. Lakini wakati huo huo Bwana atupae neema na kutufanikisha zaidi na zaidi. Tusisahau ya kwamba sisi ni wasafiri ambao tuna safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Takuja upande wa pili kwenye Ufunuo. Ufunuo 19. Ufunuo sura ya 19 ukisoma hivi. Ufunuo 19 sina haja ya kuisoma, nitakupa habari. Ufunuo 19 ukiisoma ile yote, kipindi hichi tulicho nacho ni kipindi cha neema. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hichi tulicho nacho ambacho tunaishi ni kipindi cha neema. Na neema hii ambayo tuliyoipata.
Usiichezee mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa kwa neema, tunaishi kwa neema, tunakula, tunavaa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na neema hii iko mwishoni. Bwana Yesu asifiwe. Neema hii ambayo tumeipata iko mwishoni. Kinachofuata baada ya neema ni nini? Kinachofuata baada ya neema ni unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Unyakuo utawapata watu ambao wamekaa vizuri na Mungu, wamekaa vizuri na kumlingana Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kufumba na kufumbua, watoto wako kule, sisi tuko kwenye ibada hapa. Mmoja anatwaliwa, wengine wanaachwa, mwingine anatwaliwa, mwingine anaachwa. Baada ya kutwaliwa sasa, Mungu amekamilisha zoezi lake la watu kutwaliwa. Kinachokuja cha pili sasa ni kipindi cha miaka 7. Miaka 7 ya shetani duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya sisi kutwaliwa, kinakuja kipindi ambacho miaka 7, na hii miaka 7 Biblia inasema atakamatwa yule nabii wa uongo asi, ambaye ni shetani, atakamatwa, ambaye alikuwa anaudanganya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo nabii wa uongo akikamatwa, kwa hicho kipindi ambacho kinakuja sasa cha miaka 7, imegawanyika mara mbili hiyo miaka 7. Miaka 3.5 ya kwanza, alafu miaka 3.5 ya pili ya kumalizia ile ya kukamilisha ile miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miaka hii 3.5 Biblia inasema yule nabii wa uongo atapatanisha ulimwengu kwa habari ya kwamba yeye ni mwema, ni mwema sana. Yaani wengi watampokea huyo nabii wa uongo, wengi watampokea kwa sababu atasambaza kana kwamba kuna amani. Yeye ni wa amani, yeye sio wa vita, yeye sio wa vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya ile miaka 3.5 ameshafanikiwa kusambaza amani duniani kote, amejaribu kusambaza amani. Ndipo Biblia inaposema ya kwamba katika ule Ufunuo 19, ndipo sasa ile miaka 3.5 inapoanza, ndio uovu wake utathibitika zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo watu watakapoanza kujua sasa ya kwamba kumbe huyu ni mpinga Kristo, kumbe huyu ni mtu ambaye anatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu hivi, yote tuyapate kujua, yote ni ya kwetu, hamna jambo hata la kupinga wala kulikimbia. Sema tu shukuru Mungu. Kama litatokea kipindi ambacho wewe umeshatwaliwa mbinguni, utukufu mpe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama itatokea wewe bado upo duniani, hautapata nafasi ya kuomba tena, utakuwa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya miaka 3.5 kukamilisha ile miaka 7, hapa ndio uovu wake wote utakuwa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Uovu utakuwa hadharani, shida, njaa, matetemeko, kuuana. Na hapa ndipo watu ambapo watathibitika kama wewe una wokovu wa kulegalega ama una wokovu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Unafuata, unaambiwa namtaka Kristo. Ukisema namtaka, unakatwa kichwa hadharani.
Unakatwa misumeno, unakatwa hadharani, damu zinatiririka hivi, wanaona. Sasa tuone, ujipime, utaweza kuhimili hivyo vishindo vya kumtetea huyu Kristo? Kwamba mimi hata uniue siogopi msumeno, mimi hata uniue siogopi kifo. Bwana Yesu asifiwe. Huku tunaona tu watu wanne kwenye habari za mafanikio ya kwamba tunatakiwa tuishi nao, lakini kwenye upande wa pili pia huku katika mafanikio yoyote Mungu atakayokufanikisha, usisahau kwamba hapa duniani tunapita. Ndio maana najaribu kufundisha kuelekezana hii Ufunuo 19. Baada sasa ya mateso mengi na ziki kuu, hii miaka mitatu na nusu kuisha, ndipo sasa Wayahudi ambao walimkataa Masihi, maana wao ndio watageuka kuwa kinyume, wakiongoza hilo jopo la mpinga Kristo ili kwa ajili na sisi kutuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya hapo, kama unaendelea na mimi pale unasoma, wewe endelea kusoma taratibu, alafu mimi nakuwa naelezea hapa. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile miaka 7, Mungu atawahurumia watu ambao wamemlingana Bwana. Amesema mimi hata uniue na upanga hivi nianguke chini, Yesu wangu simwachi ng'o. Bwana Yesu asifiwe. Ataenda wapi Mungu? Atapita, Yesu atapita wapi? Atapita wapi? Mimi sijui, lakini popote atakapopita, atakayemkuta mtu ambaye amesema mimi hata niuliwe vipi, nifanye vipi, simwachi huyu Yesu. Ndipo Yesu, wakati haya yameshatokea, yamekolea kabisa, Yesu ndipo atakapokuja. Na atakapokuja atamkamata yule nabii wa uongo na yule asi na kumfungia. Bwana Yesu asifiwe. Na kumfungia. Kumfungia wapi? Kwenye ziwa la moto kule. Bwana Yesu asifiwe. Akishamfungia anakuja kwa ajili ya kuleta sasa utawala wake. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kwa ajili ya kuleta utawala wake. Hapo ukisoma tumeambiwa miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule utawala ambao anakuja Yesu kuleta hapa ni kama sasa wewe ulibahatika kutwaliwa siku ile, manake mnakuja wote. Anashuka na wewe mnakuja kuanza kuleta ule utawala sasa wa Yesu. Sasa utawala wa Yesu unapokuja, natamani na mimi niwepo. Nayehubiri hapa, natamani na mimi niwepo, kwa sababu ni utawala ambao wa kuishi kwa amani. Ni utawala ambao simba huyu tunayemkimbia, simba anakuwa rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Mbwa hawa ambao unawaona tunakimbia kimbia, hakuna, watakuwa rafiki zako. Mnyama gani muovu ambaye unamuona yoyote, wote hawa watabadilishwa vinywa vyao, watakuwa wanyama marafiki kwa binadamu. Huo ndio utawala wa Yesu atakapokuja baada ya hiyo miaka 1000, baada ya ile miaka 7 kuisha, amekamatwa yule asi nabii wa uongo, amefungiwa kwenye ziwa la moto kule akisubiri adhabu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapokuja Yesu kuleta utawala wa miaka 1000 hapa duniani, ni utawala ambao utakuwa wa amani. Natamani huo utawala wa amani nimuone mtu fulani pale tuko na sali JCC upo. Bwana Yesu, sijui itakuwaje, nipe 5 kama mtapeana 5, mimi sijui. Mtasalimiana hivi, mimi sijui. Lakini niwaambieni wapendwa, nampenda Mungu, yaani nampenda Mungu kama nini. Ukisoma Biblia unaweza ukasoma huko unalia peke yako eti. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaisoma kama vile Mungu huyu hapa jamani. Mungu uko wapi? Ni mwanao niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu atakapokuja kutawala hii miaka 1000, Biblia inasema ni utawala utakuwa mzuri, amani itatawala duniani kote. Wale wote ambao walikata kichwa kwa ajili ya Yesu huyu watafutwa machozi jamani, na watabeba ushuhuda wa kumshuhudia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nani Mwenye ujasiri hapa anayeweza kaenda hata mbele ya rais? Jamani, Rais Samia, dunia tunaangamia, niko tayari nikate kichwa, lakini wana wa Mungu wanapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nani mtu mmoja kama huyu anayeweza kubeba ujasiri? Bwana Yesu asifiwe. Tizama Kristo anapokuja, atakuja kuwaangalia watu waliokata kichwa kwa ajili yake. Nani anaogopa mauti? Nani aogopaye mauti? Tumuogope yule ambaye anaua mwili na anaua roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nikifa katika Kristo Yesu, mimi nimelala tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimelala tu. Mafanikio duniani tunayahitaji, watu kujumlisha na kuzidisha tunawahitaji, lakini katika mafanikio haya Mungu anayotufanikisha tusijisahau ya kwamba sisi hapa duniani tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na magorofa, majumba, magari ya kifahari, sawa, it's okay. Nini sasa baada ya hapo ya majumba kuyamiliki, ukifa unaenda wapi? Which heaven are you going? Mbingu gani unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Sasa utawala wa Yesu huu ambao atakuja kutawala duniani ni utawala ambao utakuwa wa amani, wapendwa. Yaani utawala utakuwa hamna njaa, hamna magonjwa, hamna nini. Jamani, hivi vitu vinaongelewa sio kwamba ni huko mbinguni na nini story. Hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisulubiwa dunia hii hii, aliishi dunia hii hii, na yametabiriwa yatatimia katika tena dunia hii hii. Sasa utaona tena uko mbele. Sasa baada ya Yesu kuja na ule utawala, vizazi baba na mama wao watakuwa wanaishi maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wanaishi tu maisha ya kawaida, vizazi vinazaliana nini na nini, kawaida. Safi. Mtawala anakuwa ni mmoja tu, mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Amani ipo. Sasa kuthibitisha haya ni ipi? Kuthibitisha haya ni hii, ni ipi? Kwamba kwa nini vizazi vitakuwepo na watakuwa kizaliana, kutakuwa na amani, hamna shida? Ni hivi. Baada ya miaka 1000 ya utawala wa Yesu kuisha, kuna utawala mwingine ambao unafuatia tena wa miaka 1000. Baada ya ule mmoja kuisha, yule shetani ambaye alifungwa, alizuiliwa kusambaza uasi, uovu, kwa sababu si dunia ilikuwa ina amani na nini, hamna simba, wote wamefungwa. Kwa sababu gani? Amani imetawala, shetani amekamatwa, amefunga, kafungiwa. Na kipindi hicho amani imetawala ni kipindi cha Yesu Kristo. Sasa baada ya Yesu Kristo ule utawala amemaliza miaka 1000, anakuja anafunguliwa shetani. Anakuja anafunguliwa nani? Shetani. Shetani anapokuja anafunguliwa, ndipo sasa yule shetani anakuja anavipiga vita, vita vinapigwa kati ya huyu Yesu sasa na huyo shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati shetani anafunguliwa, anakuja kupigana na huyu Yesu. Sasa msifikiri Yesu atakuwa anakamata upanga anaanza kupigana na shetani. Yesu yeye atakuwa akiongea, maneno tu yakitoka, huo ni upanga, moto unatokea. Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, una makali kulia na kushoto. Kwa hiyo huyu Yesu atakapokuja kupambana na huyu shetani, yeye hatashika silaha ya aina yoyote, akitamka tu vitu vinatokea. Sasa kwa nini huyu shetani ataachiliwa ili aje? Ataachiliwa kwa sababu kuna vizazi hapa ambavyo vitakuwa vimezaliana na kuishi visivyojua vita, visivyojua mabaya, visivyojua uovu, visivyojua kufanikiwa. Mtu huwaga anafanikiwa vipi?
Vyenyewe vitapita kwenye test. Bwana Yesu asifiwe. Vyenyewe ndio maana ya kwamba anafunguliwa shetani ili aje sasa awatesti hawa ambao hawakutestiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watakapokuja kutestiwa hawa sasa, wale wote ambao watashinda ile testi wataungana na Yesu Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.